Guys, we all know Diamond Platnumz yuko nchini Marekani right now as I'm speaking, na alikwenda huko kwa ajili ya kuwa miongoni mwa judge kwenye kipindi cha Make a Brand and Shift. He was among the judges on the Make a Brand and Shift show alongside the American singer Trey Songz. Amemalizana na lengo la kwanza lililompeleka Marekani, lakini pia tunaendelea kumuona akijifanyia branding yeye mwenyewe ili ulimwengu uzidi kumjua zaidi, kwa sababu huku Tanzania na Afrika design kama amekwisha kumaliza na sasa ana focus to make sure the world knows about him. Even the incident of him meeting with Jack Charles wasn't an accident or just a coincidence, but it was a deliberately effort of branding himself. Na haijaishia hapo, leo tumemuona kwenye On The Radar Radio, ambapo hii ni moja kati ya session ambazo wasanii huwa wanaenda kutambulisha ngoma zao pale kwa kuziimba kama freestyle. Tushaona Nasty C aishapiga hapo, Kodak Black pia alishawahi kutokea kwenye On The Radar Show, na wasanii wengine wakubwa duniani wameshawahi kufika kwenye hii radio On The Radar Show. Ni part of branding himself. Lakini pia akatujuza kwamba kuna ngoma inakuja kwa watu ambao ni Wanyamwezi, ambayo I think ndio alikuwa akiimba hapa kwenye On The Radar Radio. For those who don't understand Swahili, while in US, Diamond Platnumz has also turned up for the On The Radar Radio, one of the biggest shows in the world where various artists drop their freestyles. He has hosted big names like Kodak Black, Nasty C and many more. Haijaishia hapo tu, Diamond Platnumz pia amefanya interview na Angela Yee, ambaye Angela Yee aliwahi kuwa ni mtangazaji wa kipindi cha The Breakfast Club, lakini kwa sasa hivi ana run show yake ambayo inakwenda kwa jina la Way Out with Angela Yee. Hii interview ni ndefu, ina dakika 50 na nimeigawa kwenye vipande vipande, na kipande cha kwanza ni hichi hapa ambacho Diamond Platnumz ameongelea ujio wa album yake. He's going to drop new album very soon and he has promised that different type of music will be featured on the album. Not only that, but also Diamond Platnumz dropped a hint that he has songs with American rappers like Swae Lee and NLE Choppa. He has also revealed that he has a song with American singer Ciara, and before going back to Tanzania, he's going to shoot a video with Ciara.
I'm working on that now, and I've got a lot of songs, and I can't wait. I'm super excited. I think before, different sounds, different sounds.
What type of vibe are we on?
Of course, African sounds are going to be there.
Mm-hmm.
I have Bongo Flava in there. There's this sound called Singeli. It's a new sound from Africa. It's crazy. If you get time, just go type Singeli.
Okay.
You see the video clips. Crazy sound. And I still got more songs with different artists like NLE Choppa. We have a song together. He featured me in his song as well. It's not out yet.
Mm-hmm.
Song with Swae Lee.
Oh, wow. Okay. Yep.
Working something with Ciara.
Oh, you're going to do something with Ciara? Those visuals are going to be crazy.
Crazy. Yeah, crazy.
Yeah, I cannot wait to see it. You said what? Oh, you're doing the visuals for Ciara this week?
Yeah. So, and I'm here actually, I'm actually here to shoot the music video.
Okay. All right, good.
So yeah, we'll be shooting me, Ciara.
See, we got a little spoiler.
Okay, ni hivi, yani Diamond Platnumz ana ngoma pia na rapper wa Kimarekani NLE Choppa na Swae Lee, lakini pia mwanadada Ciara, na kabla ya kurudi Tanzania anakwenda kushoot video na Ciara. Okay, ni hatua kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa hatima ya muziki wa Tanzania, kwa sababu tumeona pia ameitambulisha Singeli hapo, ameitaja Singeli na ameahidi kwenye albamu yake kutakuwa kuna Singeli, pia kutakuwa kuna Bongo Flava na sound zingine zingine. So let me know in the comment section, are you a fan of Diamond Platnumz from which country? Let's find out in the comment section. My name is Mansa. Keep locked in and I'll keep you updated.